Piga kelele, MCA sijui anapigia nani kelele. Sasa simseme tu nani anasema nini.
Hii uongozi ilikuwa kule chini Butere na imekuja hapa kwetu. Kwa nini tusikuwe na heshima kuhakikisha ya kwamba tunapatia gavana wetu nafasi atufanyie kazi?
Nimeona rafiki yangu mahali mtu fulani mheshimiwa wa TikTok kidogo unaanza kuongea ongea vitu na kutoheshimu governor. I am telling you, hiyo vitu fanyia TikTok. Ukikuja hapa sisi vijana na hawa mama tutakunyorosha my friend. Hiyo vituko yako fanyia huko mbali. We cannot accept. We cannot accept. Ni lazima tuheshimu gavana, manake yeye ndo baba wetu, si namna hiyo?
Na gavana, usitishike, usitishwe. Kama mtu anakutisha, fungulia umbwa kali na sisi tutapambana. Kasi yuko nene nende yu locha njani yuenda. Eh? Yuko nene mumurungeti niye wase inda ita uyu niye kuli naye kama gavana wefu, si ndio? Uno niye kuwesia inda.
Tafadhali tujue kazi na tufanye kazi na heshima, tukijua kwamba respect is power. You like it or not, ukufe ukose kukufa, umeze wembe ukose kumeza wembe, Governor Fernandes Barasa for 10 years. Hiyo mchezo ya kudharau governor, tafadhali muachane nayo, mkae na wazee wawaambie vile power inalindwa.
Itakuwa aibu kubwa sana ya kwamba sisi ambaye tumezaa Barasa tena tunamdunga vidole.
Naomba mtuombee sisi vijana ambao tumepata uongozi tukiwa wadogo. Mtuombee tukuwe na heshima na tuwe na uvumilivu.
President wefu niyekhale okhwitsa noluyoka tawe.
Na tulaba kijana mlai na tutafanya mambo venye mnataka.